Yohana 5 mstari wa 25.
Amen. Tasoma Yohana 5:25 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Neno la Mungu linasema, amini amini nawaambia,
Ndio. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo,
saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
na wale waisikiao watakuwa hai.
na wale waisikiao watakuwa hai.
Amen.
Na wale waisikiao wataishi, na wale waisikiao watakuwa hai, na vile visikiao vitaishi, na vile visikiavyo
Those who listen will live. And those who listen will be alive. And the things that hear will live. And things that listen will be alive.
vitakuwa hai. Amin, amin nawaambia,
Believe, believe, I tell you.
saa hiyo inakuja.
The time is coming.
Amin, amin nawaambia,
Believe, I tell you.
amin, amin nawaambia,
Believe, I tell you.
saa hiyo inakuja na saa ipo,
The time is coming. And the time is there.
wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu.
The dead will hear the voice of God.
Biblia inasema kwa habari ya wafu waliokufa kuwa na uwezo wa
The Bible says, those who are dead, are able to listen,
kusikia sauti ya mtu wa Mungu, na inasema wakisikia wataweza kuishi.
hearing the voice of a man of God. And it says if they listen, they will live.
Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia.
And the Bible says, faith comes by hearing.
Na Biblia inasema kwa kuwa imani chanzo chake ni kusikia,
And the Bible says, and because faith, the beginning is hearing, and the Bible says,
na Biblia inasema amin, amin,
believe, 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 believe.
amin, amin, wafu watakaposikia.
When the dead will hear, it means even the dead, for them to wake up, our faith has to be there.
Kwa hiyo hata wafu ili waweze kufufuka inahitajika imani. Ili hata wafu waweze kufufuka
For them to be resurrected, faith has to be involved.
inahitajika imani. Hata wafu waweze kusikia inahitajika imani.
For the dead to hear, faith has to be involved.
Kumbe kitu kilichokufa kwa imani kinaweza kusikia.
It means something that died, by faith, it can hear.
Chochote kilichokufa kwa imani kinaweza kusikia, kwa sababu kilichokufa hakiendi angani, kinaenda kwenye ardhi, na kilichokufa kilitolewa kwenye ardhi.
Anything that was dead, by faith, it can hear. Because whatever died does not go up, it goes under. And whatever died was brought out of the earth.
Ndio maana Biblia inasema nyinyi ni mavumbi,
And the Bible says, you are the earth, and earth you shall return.
na mavumbi, mavumbini mtarudi. Nyinyi ni mavumbi na mavumbini mtarudi.
You are from earth, and from earth you will return.
Kwa kilichokufa, hata kama ni mtu, hata kama ni kitu, kinatoka ardhini.
It means what died, even if it's a person, even if it's something that comes from the ground, because it comes from earth, if it dies, it goes back to being earth.
Kwa kuwa kinatoka ardhini, kikifa kinarudi kuwa mavumbi, na mavumbi huwa yanasikia, ardhi inasikia.
And when it's earth, they listen. This earth listens.
Kwa kinapokuwa kimekufa, maana yake ni mavumbi.
So when it's dead, it means it is soil.
Tunapoongea na kitu kilichokufa,
When we speak to something that is dead, we are speaking to the earth.
tunaongea na mavumbi, tunaongea na ardhi, na ardhi inasikia.
We are speaking to the earth. And the earth listens.
Maana Biblia inasema, ewe nchi, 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 sikia neno la Bwana.
Because the Bible says, you country, listen to the word of God.
Kwa nchi nasikia.
So the country listens.
Narudia tena, Biblia inasema nyinyi ni mavumbi na mavumbini mtarudi.
I'm repeating. The Bible says, you are from the ground, and in the ground you will return.
Kwa hiyo mtu akifa anakuwa mfu, anarudi mavumbini, anakuwa mavumbi.
It means when somebody dies, he becomes a dead. He goes back to the ground. He becomes soil.
Kwa mtu akifa, ukiambiwa mtu kafa,
So when somebody dies, when you are told that somebody died, they become soil.
anakuwa mavumbi. Anapokuwa mavumbi, maana yake ni huu udongo.
When they become soil, it means they are soil.
Kwa tukiita yule mtu kumbuka mtu unayeita, wewe unayeita, inabidi uwe na Mungu ndani,
When we call that person, remember the person you are calling, you who is calling, you need to have God inside.
uwe na uhai, uwe na uhai.
You have to be alive. You have to be alive.
Roho ya uhai ni roho ya Mungu, na roho ya Mungu ikiongea na vitu vilivyokufa, vile vitu vilivyokufa vinavaa uhai.
The spirit of life is the spirit of God. And the spirit of God, when it speaks to dead stuff, those things that are dead can come back to life.
Ndio maana Biblia inasema Bwana akachukua mavumbi
That's why the Bible says, God picked up some soil
akayapulizia pumzi ya uhai,
and he put breath in it, and it became a person.
ikawa mtu. Kwa hiyo Biblia inasema saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu.
So the Bible says, time is coming, time is coming, time is coming. The dead, they will hear the voice of the Son of God.
Kwa hiyo mwana wa Mungu unaweza kuongea na wafu.
The Son of God can speak to the dead.
Wafu ni haya mavumbi, wafu ni kile cha kwako kilichokufa.
The dead is the ground. The dead is your stuff that died.
Wewe mwana wa Mungu, kwa kuwa kinywa chako kitakuwa na uhai, ukitamkia uhai biashara inaishi.
So the Son of God, because your mouth has life, if you speak life to your business, it lives.
Nimekuja kwa sauti ya kinabii,
I've come by the voice of a prophet.
Oh yes.
ninatangaza chochote cha kwako kilichokufa
I'm saying that whatever viewers died,
Yes.
kivae uhai, kivae uhai, kivae uhai.
I shall be alive, shall be alive, shall be alive.
Biblia inasema saa inakuja, na hiyo saa ni sasa.
The Bible says, time is coming, and that time is now.
Ninaongea kwa muda huu, naongea kwa muda huu kwa sauti ya mamlaka, ninatangazia uhai.
I'm speaking right now. I'm speaking right now by the voice of authority. I'm speaking life.
Yes.
Chochote kilichokufa kiweze kuishi.
Whatever died, it shall live.
Ni biashara iishi, ni ndoa iishi.
Your business will live. Your marriage will live.
Naitangazia uhai.
I declare life.
Ninajua imekufa, haijaenda kuzimu, ipo kwenye udongo.
I know it was dead. It wasn't gone to earth. It is on earth.
Ninaongea na wewe udongo ambaye ni biashara ya huyu.
I'm talking to the earth. That is your business.
Ninaongea na wewe udongo ambaye ni ndoa ya huyu dada.
I'm talking to the earth. That is your marriage.
Ninaongea na wewe udongo ambaye ni afya ya huyu dada.
I'm talking to the earth. That is your health.
Ninaongea na wewe udongo ambaye ni mtu fulani.
I'm talking to the earth. That is somebody in the business from now.
Kuanzia saa hii anza kuishi.
I start living.
Hey!
Repashekayabasha rekayabashetera.
I receive.
Ndio maana Biblia inasema wakati Lazaro amekufa, wakati Lazaro amekufa, Yesu akaenda kwenye kaburi.
That's why the Bible says, when Lazarus died, Jesus went to the tomb.
Lazaro ameshakufa, Lazaro ameshakufa.
Lazarus had died. Lazarus was dead.
Lakini Yesu anamwambia, nimewaambia hajafa, amelala.
But Jesus tells him, I told you he's not dead. He's sleeping.
Na wanamwambia Yesu tayari amenuka, tayari amenuka.
And they tell Jesus, he is dead and smelling. He's smelling.
Yesu alikuwa anawaambia kwamba huyo Lazaro ni udongo,
Jesus was telling them that this Lazarus is earth.
Come on. Aha.
Come on.
huyo Lazaro ni udongo, Lazaro ni udongo, Lazaro ni udongo.
Lazarus is earth. Lazarus is earth. Lazarus is earth.
Na udongo wowote unahitaji maji ili wana rutuba, ili uweze kuishi.
And earth needs water for it to be fertile, for it to be alive.
Na Yesu ni maji ya uzima.
And Jesus is the water of life.
Oh yes.
Jesus.
Come on. Power.
Yesu anawaambia Lazaro amelala, kwa sababu Lazaro lazima arudi mavumbini.
Jesus tells them, Lazarus is asleep. Because Lazarus has to go back to the ground.
Yeye ni udongo na mimi ni maji ya uzima.
He's part of the ground. And I am the water of life.
Kwa kuwa ni maji ya uzima, tena ni maji yaliyo hai, nikimuita Lazaro lazima aje, lazima afufuke, lazima afufuke.
So because I'm the water of life, and I'm the living water, if I call Lazarus, he will come out. He has to be coming out. He has to come out.
Na Yesu akafika kwenye kaburi la Lazaro, akaita Lazaro, toka huku nje.
And Jesus came at the tomb of Lazarus. And he called Lazarus, come out.
Biblia inasema yule aliyekufa, yule aliyekufa akachomoka, akachomoka.
The Bible says the person who died, the one who was dead, came out. He resurrected.
Manake mfu alisikia sauti, alisikia sauti, alisikia sauti ya mwana wa Mungu.
It means the dead had the voice. He had the voice. He had the voice of the Son of God.
Nataka nikwambie, sauti ya mwana wa Mungu haizuiliwi na chochote,
I want to tell you, the voice of the Son of God is not blocked by anything.
Oh yes.
hata kama ni maiti.
Even if it is a dead, it
Inasikia sauti ya mwana wa Mungu.
Come on.
hears the voice.
Sauti ya mwana wa Mungu haina mipaka.
The voice of the Son of God has no parts.
Leo ninatangaza kwa sauti isiyokuwa na mipaka, ukafaulu mahali wengine wamefeli.
I'm telling you, by the voice that has no border, you will succeed where others failed.
Amen. Come on.
Amen.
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 Sauti ya mwana wa Mungu yenye imani kwa wale wanaoamini inaleta urejesho.
The voice of the Son of God with faith to those who believe, it brings resurrection.
Oh yes.
Biblia inasema kwa wale watakaosikia, kwa wale watakaosikia wataishi.
The Bible says, to those who will hear, to those who will hear, will live.
Nataka usikie.
I want you to hear.
Mimi nataka usikie.
I want you to hear.
Haina haja mpaka uone.
You don't have to see.
Biblia inasema sio mpaka uone ndo uishi.
The Bible says, it is not a must for you to see so that you live.
Kwa kusikia ndo naishi.
By hearing, you still live.
Maana Biblia inasema kwa wale watakaosikia watakuwa hai.
The Bible says, to those who will listen, they will be alive.
Nataka nisikie.
I want you to listen.
Sikia sauti hii.
Hear me.
Sikia sauti hii.
Listen to this voice.
Ninatangaza biashara yako isikie hii sauti.
I'm declaring your business to hear this voice.
Nyota yako isikie hii sauti.
Your star to listen to this voice. To shine.
Ing'ae.
Amen. Power.
Yes.
Amen.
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 Anasema wafu, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu.
He says the dead, the dead, when they hear the voice of the Son of God.
Leo ninaweka mamlaka ndani ya kinywa chako.
Today I'm giving authority to your mouth.
Wewe wa mwana wa Mungu unaweka mamlaka ndani ya kinywa chako.
Are you child of God? I'm giving you authority.
Ongea na chochote unachoona kimekufa.
Speak to whatever you see is dead.
Ongea na chochote unachoona kimekufa.
Speak to whatever dead.
Lazima kiamke.
It has to resurrect.
Amen.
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 Inua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia saa hii ninaongea na biashara yangu.
Kuanzia saa hii ninaongea na biashara.
Naongea na uchumi wangu.
Naongea na uchumi.
Naongea na ndoa yangu.
Naongea na ndoa.
Naongea na afya yangu.
Naongea na afya.
Ivae uhai.
Ivae uhai.
Ivae uhai.
Ivae uhai.
Nikuoneshe kinachokufa kinarudi kwa mfumo gani.
I want to show you how the dead comes.
Kuna wengine wanarudishaga vitu vyao vilivyokufa,
There are other people who bring back the dead, but they don't come the good, or they are led to come back.
lakini haviji vile vizuri, ama vinachelewa kuja. Kuna aina mbili za mavumbi.
There are two types of soils.
Tunaporudi mavumbini, kuna aina mbili za mavumbi.
When you go back to the soils, there are two types.
Kuna mavumbi wafu
There are soils that are dead, and there are soils that are soils.
na mavumbi mavumbi. Haujanielewa?
You didn't understand.
Kuna mavumbi yenye majina
There are soils with names, and there are soils that are soils.
na kuna mavumbi mavumbi. Kwa hiyo tunachotaka kukirudisha
So what you want to bring back
ni kile ambacho kilikuwa hai,
is that which was alive,
ambacho kilishafanyika alafu kikafa, kwa sababu kile kilikuwa na jina, tunakiita kwa jina lake.
that was done, and then it died because it had a name. We are calling it by name.
Maana yake pale tutakuwa tunakitenganisha na udongo na udongo.
It means we are detaching soil from the soil.
Lazaro ni udongo, lakini udongo mwenye jina.
Lazarus is soil, but soil with a name.
Ndio maana Yesu kwenye kaburi
That is why Jesus at the tomb,
akusema mfu njoo.
he did not call you dead, come.
Ni wengi walikufa, wangefufuka wote, ingekuwa ni mji wa mazombi.
Many died. They would have come out. It would be a city full of zombies.
Yesu akasema Lazaro njoo.
But Jesus said, Lazarus, come.
Mfu anatofautishwana na jina.
Dead is differentiated by name.
Tunapoenda kufufua tunataja jina.
When we go resurrect, we are calling the name.
Kama ni biashara, lazima iwe na jina lako.
If it is business, it has to have your name.
Ni biashara gani unahitaji ifufuke?
What business do you need to be resurrected?
Unahitaji jina.
You'd call the name.
Biashara ya mkaa iliyokuwa imekufa, njoo.
The business of coal that was dead, come.
Mke wangu nani?
My wife, you call them.
Unamuita. Ukifufua tu mke wangu.
When you resurrect my wife,
Mke wangu ni wengi waliokufa.
my wife died too many.
Utakuwa na wake wangapi umewafufua?
How many wives will you have?
Nataka nikutofautishe kitu.
I want to differentiate something.
Biblia inasema saa inakuja, na hiyo saa ni sasa.
The Bible says time is coming, and that time is now.
Wafu watakaposikia sauti
The dead, when they hear the voice of the Son of God, and those who will hear will be alive.
ya mwana wa Mungu, na wale watakaosikia wataishi. Kuna anayetakiwa kusikia sauti yako
There are those who need to hear your voice and live.
na akaishi. Kuna mwingine anatakiwa kusikia lakini asiishi.
There's another who needs to hear but not to live.
Amen.
Kuna mwingine atasikia
There's another who will hear but will not live, because that voice is not heard for him.
lakini hataishi, kwa sababu ile sauti haisikiki kwa ajili yake. Sasa itawezaje kuto kusikika kwa ajili yake?
So how will it not be heard for him?
Ni kwa jina.
By name.
Ndio maana waliokuwa wamekufa kaburini walikuwa ni wengi, Lakini Yesu, maana walienda kwenye makaburi,
So those who are dead in the tombs, were many. But Jesus, they went to the cemetery,
lakini kwenye kaburi la Lazaro.
but at the tomb of Lazarus.
Na ndio maana Yesu akaita Lazaro, toka huku nje.
That's why Jesus called Lazarus, come out.
Lakini angesema nyie mliokufa
But if he had said, you the dead, come out, all of them would have resurrected.
tokeni nje, wote wangefufuka, kwa sababu sauti ya Yesu imebeba mamlaka ya ufufuo,
Because the voice of God, Jesus, carries the authority of resurrection.
inaweza kufufua chochote.
It can resurrect anything.
Sasa hatufufui chochote,
So we are not bringing to life anything.
tunafufua kinachotuishi.
We are bringing what is ours.
Oh yes. Amen.
Fufua kinachokuhusu.
Amen.
Bring to life what concerns you.
Ngoja nikwambie, kuna watu mko hapa muendelee.
Let me tell you. There are people who are here and you're not understanding.
Kwa nini hauendelei?
Why are you not moving?
Una tabia ya kufufua visivyokuhusu.
You have a normality of resurrecting those which are not yours.
Vya kwako havijafufuka,
Yours are not resurrected.
vya wengine vinafufuka.
Other people's are resurrected.
Watu wa aina hii ni aina ya watu ambao wakifanya vya kwao
The kind of these people are people, if they do their stuff, they don't move.
haviendi, wakifanya vya wengine vinainuka sana.
If they do somebody else's, it goes.
Ni kwa sababu wewe hatima yako
It's because your future,
hujajua namna ya kuifufua.
you do not know how to resurrect it.
Inatumika kufufua vya watu,
It is used to resurrect others, not yours.
sio vya kwako. Kuanzia leo fufua vya kwako.
From today, resurrect yours.
Amen.
Sijui nani ananielewa.
Yes.
Narudia tena, wengi walikuwa wamekufa na Lazaro ni udongo.
I'm repeating. Many were dead. And Lazarus is the earth.
Biblia inasema nyinyi ni mavumbi na mavumbini mtarudi.
The Bible says, you are from the grounds, and in the ground you will return.
Kwa tayari Lazaro ni udongo, na Biblia inasema saa inakuja, na hiyo saa ni sasa, ambapo wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu, na watakaoisikia wataishi.
So already he's part of the soil. And the Bible says, time is coming, and that time is now, when the dead will hear the voice of the Son of God, and those who will hear shall live.
Yesu mbele ya kaburi la Lazaro alikuwa yeye ni mwana wa Mungu na ni Mungu, na anajua kabisa nikiita wafu, wafu wote watafufuka.
Jesus at the tomb, he's the Son of God, and he's God, and he knows that if I call the dead, they will all come out.
Lakini ili asifufue watu wote, akafufua mfu anayemuhusu.
But so that he does not resurrect all of them, he resurrected the one that concerns him.
Alitoa sauti kwa ajili ya mfu anayemuhusu.
He called by voice for the dead that concerns him.
Kuanzia leo, fanya vinavyokuhusu.
From today, do those that concern you.
Fanya vinavyokuhusu.
Do that which concerns you.
Fufua vinavyokuhusu.
Resurrect that which concerns you.
Fanya vya kwako vinavyokuhusu.
Do yours that concerns you.
Usifufue vya wengine.
Do not resurrect others.
Uendelei au pigi hatua kwa sababu sauti yako mwana wa Mungu unaitumia kufufua visivyokuhusu.
You are not moving. You are not going a step ahead because your voice as son of God, you use it to resurrect which don't concern you.
Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro, yeye alielekezwa kumfufua Lazaro
When Jesus got to the tomb, he was told to resurrect Lazarus and not everybody else.
na sio kufufua wengine. Na ndio maana hakusema wafu fufukeni,
That's why he did not call the dead.
alisema Lazaro toka huku nje.
He said, Lazarus, come out.
Leo nitatofautisha wafu wako kwa jina.
Today I will differentiate your dead.
Tunaenda kuita kwa jina.
You are going to call them by name.
Yes.
Ninajua biashara yako ina jina.
I know your business has a name.
Ni mume wako ana jina.
Your husband has a name.
Ni mtoto wako ana jina.
Your child has a name.
Haijalishi ameuawa kwenye elimu, tunaenda kumuita kwa jina na Mungu amuinue kwenye elimu.
It doesn't matter where he's dead. You are going to call their name. God will lift them up in
Amen.
Ni biashara yako
education. It's your business.
Oh yes.
lazima iwe na logo.
You have to have a logo.
Tunaita kwa logo ya biashara yako na itafufuka.
You are calling your business by logo, and it shall resurrect.
Sina upako wa kufufua kila biashara.
Oh yes.
I have no anointing of resurrecting everything.
Nina upako wa kufufua biashara ya mwana wa Mungu.
I have the anointing of resurrecting your business only.
Amen.
Nasema nimetumwa na Bwana wa majeshi.
I've been sent by the God of fire.
Ndio.
Lazaro alienda kufufua Martha.
Lazarus went to Martha.
Yesu alienda kufufua Lazaro, ndugu wa Mariamu na Martha.
Jesus went to Lazarus, the brother to Mariam and Martha.
Hakwenda kufufua Lazaro na watu wengine.
He did not go to Lazarus and other people.
Dili na vinavyokuhusu.
Your name.
Dili na vinavyokuhusu.
Deal with the things that concern you.
Dili vinavyokuhusu.
Deal with the things that concern you.
Ili neno lilipoingia ndani ya Yoshua, akawaambia mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
When this name entered Yeshua, he said, me and my house shall serve the Lord.
Oh yes.
Amen.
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 Sijui ni sehemu gani imekufa ya kwako.
I don't know which part of you is dead.
Ninachojua ndani yako kuna upako.
What I know in you is the anointing.
Kwenye kinywa chako kuna upako.
In your mouth is anointing.
Amen.
Unajua kuna vita mingine imekuja juu yako
You know there are some other wars that come to you
kwa sababu ulienda kufufua visivyokuhusu.
because you resurrected which does not concern you.
Leo tunaita kinachokuhusu.
Today we call that which concerns you.
Ni kitu gani cha kwako kimekufa?
What thing of yours is dead?
Nataka tukitaje kwa jina.
We want to call it by name.
Hii ni